Kampuni ya kwanza kuja kuchukua kibali ilikuwa ni kampuni ya Kilombero. Ilichukua kibali chake tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa huo ilichukua kibali tarehe 4 mwezi wa kwanza, lakini tunaambiwa kwamba hii kampuni wenyewe walidivert meli. Walidivert meli ambayo ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, wakaileta hapa, na walipoifikisha ndio wakaanza kuprocess kibali. Na hiyo meli tunaambiwa ilikuwa na tani ngapi? 4500 nafikiri. Lakini ukweli ni kwamba kama hiyo meli ilikuja kweli ilikuwa diverted, na watuonyeshe, kwa sababu hii kampuni ilikuwa ni ya Kilombero, si ndio? Kampuni ya Kilombero walichukua kibali chao tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hiyo meli wanayosema ilikuwa ina tani 4500 ilileta huo mzigo, iko wapi? Kwa sababu ukiangalia meli iliyobeba shehena zilivyoingia ni zile pale. Ilikuja na meli ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Zilikuwa meli 5 tofauti, na kiasi cha sukari kilichokuwa kinaingia ni kile pale. Waliingiza tarehe 29 Januari tani ngapi? 200 na ngapi? 265. Wakaja wakaingiza meli nyingine ikaja tarehe 2 Februari, waliingiza tani 1272. Meli ya tatu ilikuwa ni ile Yokohama Star, iliingiza tani 238.5, si ndio? Iliingia tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Meli ya nne ilikuwa ni GH Tramontin ambayo iliingiza tani 662.5. Na meli ya mwisho ilikuwa ni ile Lebu ambayo iliingiza tani 662.5. Sasa tunajiuliza hiyo meli ambayo ilikuwa diverted kabla hatujatoa vibali, hiyo sukari ilikwenda wapi? Kwa nafikiri unaweza ukaona ukweli. Hizi taarifa ni public information. Ukienda TPA utazikuta, ukienda TRA utazikuta, sio kitu cha siri. Kwa hiyo na wanahabari, nafikiri hii taarifa tuliowapa hapa inaweza ikajibu hiyo hoja ya kusema kwamba kuna meli ya tani 4500 iliyoingia. Jumlisha zile pale, ile 265, 1272, ukijumlisha 238, 600, 600 zile hazifiki hata tani 3000. Hata tani 2500 hazifiki. Sasa hiyo meli bado tunaitafuta kwamba iko wapi. Inawezekana labda mzee wetu alipoongea, namheshimu sana mzee wetu, labda hakupata taarifa ya kutosheleza ili kuweza kujenga hiyo kesi ambayo ameiwasilisha hapo. Kwa nafikiri ni vizuri watendaji wake wakampatia taarifa sahihi kabla hajatoka kwenye public, kwa sababu ukipotosha public, hii sekta ya sukari iko sensitive sana. Ukitoa taarifa ambayo si sahihi, wakati mwingine inaleta tafaruku ambazo hazina maana yoyote. Kwa hiyo kwenye hilo liko hivyo.